Kwa hiyo nikitaka mziki wangu hapo unaweza ukapiga.
Ndio.
Kweli?
Ndio.
Nina yuko hata control room na kijana. Na utapigwa hapo.
Anakusikia, ukiomba atapiga.
Hapa ananisikia.
Ndio.
Mimi nataka mziki mmoja, nafikiri umepigwa na nani hii? Professor Jay. Unazungumzia juu ya mtu aliyekwenda kumsema baba yake na baba yake akamrudi vizuri. Akasema nazungumza na wewe. Sijui unaitwaje huo.
Profesa J,
Nafikiri ni huu. Sasa mbona siusikii sasa?
Mwambie waite speaker hii ya huko ndani.
Toa ukaruhusu mpaka kazaa, alafu hivi usijui kinga au kujua pekupeku kama italeta mimba. Uchu wako wa kijinga ndo udhaifu unanitesa, usingemrubuni mama, labda ningemuoa mapresa. Unanipa kiwewe au manesi walichanganya mabango kwa kiwewe. Kama unataka kunipiga leo yote sawa, au nikuchumie fimbo nichape sawa sawa.
Mwanangu, nimekusikia na kuombea wewe yaone. Nilikuwa umekuja kwangu kuniombea ili nipone, kumbe umekuja kwa shari kunilaumu na kunihukumu. Inaonyesha ningesinzia ungeninyosha hata sumu. Baada ya ujauzito wako pima na babako, DNA ilionyesha kuwa mimi sio damu yako. Ukisikia kuwa jalala, basi jua dunia ni dampo. Nimesimama kidete kupigania maisha yako. Tena nilingoja ngoja ukue, nikajitoa kwa hali na mali ili usijue. Nilifanya mambo mengi ya hatari ili nikutunze, wakanisweka jela ili dunia inifunze. Ukuaji wako sidhani walilishwa mila, nilipambana kila kona kuwatafutia ngawira. Niliuza mali zangu ili mradi wewe usome. Leo nakupatia kibesi nyambao tena unikome. Muda wako wa somo mwenzio ni rubani, mtoto wa Sugu juzi kapata udiwani, mtoto wa Wile ndo daktari Marekani. Hebu toa bangi zako, aliyekwambia usisome nani?
Basi nisiwaibie muda. Huu wimbo kuna message. Lakini hongereni sana.
Asante sana.
Na hapa ndipo mnakaa.
Hapa tunaendesha kipindi chetu cha Baragumu kinachoruka asubuhi kuanzia saa 12 mpaka saa 4 asubuhi. Hapa tunaendesha kipindi chetu cha Baragumu kinachoruka asubuhi kuanzia